Kuna jambo fulani linaweza likanitokea, lakini sasa ni ile unasikia tu labda fulani kama labda ile Kizza Besigye na nini, unaweza ukaanza kama kujijengea hiyo hofu. Ingawa pamoja na yote nilikuwa nachukua security precautions, yani nilikuwa najitahadharisha kama kitu chochote kikitokea. Lakini niseme kwa upande wa Kenya kuna vitu viwili ambavyo vinatoa usalama kwa mtu yoyote au mwanaharakati. Moja ni wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe hata jana kwa kesi yangu wamenipigania, watu ambao nijui, wananchi wa kawaida, dereva wa basi, dereva wa teksi, lakini pia watu mitandaoni, lakini pia kuna taasisi ambazo zimeweza kusimama na kuonyesha kwamba zinataka kuhakikisha kwamba utawala wa sheria unafanya kazi. Kwa hiyo naweza nikasema bado ukiangalia kwa Afrika Mashariki, Kenya ni nchi salama zaidi kwa mwanaharakati, lakini kama hali itaendelea hivyo, hali pia kwa Kenya itakuja kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi kitu ambacho labda nitumie hii fursa kuiambia serikali ya Kenya, wasiruhusu, hata kama wataona kwamba labda ni watu wachache, basi hao watu wachache ambao wanajihusisha na haya maswala wasipewe nafasi ya kuendelea kufanya matukio kama haya. Kuhusiana na Marekani kwa haraka, labda niseme tu Rais Donald Trump anaingia na huu ni muhula wake wa pili, ingawa hapa katikati alikuwepo Biden. Kwetu sisi wa Tanzania, Trump pamoja na waziri wake mambo ya nchi Pompeo ni maarufu sana kwa sababu Pompeo alitoa zuio la kusafiri kwa mmoja wa swaiba mkubwa sana wa Magufuli, Paul Makonda, ambaye walisema kwamba alivunja haki za binadamu na kutokana na hiyo walimwekea kizuizi, yani sanction. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kama itaendelea njia hiyo ya kuangalia kwamba wao kama taifa wanaamua kusimama na masuala ya haki za binadamu, basi nadhani kutakuwa na mabadiliko na jinsi ambavyo nchi ya Marekani itakuwa inaangalia matukio kama haya ya uvunjaji za haki ya binadamu. Lakini hatujui kwamba mhula wa pili, hatuna uhakika kwamba mhula wa pili wa Trump utakuwa kama ule wa kwanza.
Je, itaathiri vipi harakati zako yote haya
Kwa Marekani au Anasema yani harakati zangu zitaathiriwa na nini?
kwako wewe binafsi? Kilichotokea.
Kilichotokea sasa hivi.
Naam.
Kwa kweli niseme imenipa, kwanza kabisa imenipa moyo wa kusema kwamba siruhusiwi tena, hata kama nitachoka siruhusiwi kuchoka tena. Ni lazima niendelee. Mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao hili tukio limetokea na nimepona. Kuna watu wengi sana Tanzania ambao mpaka sasa hivi wamebaki tu kupigiwa kelele kwamba wako wapi, waachiwe, lakini mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao nipo na bahati na bado niko na uhuru wangu. Kwa hiyo nitaendelea na kazi ambayo naifanya, na sifanyi kazi yoyote ambayo labda ni ovu, ambayo sio kawaida. Napigania haki za binadamu, napigania haki za kujieleza, napigania haki ya vyombo vya habari, napigania utawala wa sheria. Hivi ni vitu ambavyo serikali yoyote kwanza ingefurahi hata kushirikiana na mimi kuhakikisha kwamba kunakuwa na mtu ambaye anasikia hata sipati damu, nikawa napigia kelele, mnaniumiza. Of course nilikuwa siongee Kiswahili, nilikuwa naongea Kiingereza tu. Wakawa wananiambia simu iko wapi. Baada ya muda walikuwa naenda spidi sana. Baada ya muda mmoja akaipata, akaniambia nimpe pin, password. Kwa hiyo mimi nikataja tu namba. Nisikuwa kiukweli, yani kwa sababu niko salama nitasema sikuwa tayari kuwapa. Kwa hiyo wakawa wananilazimisha. Wakati walijaribu kuingiza wakakuta haifanyi kazi, wakasema huyu anatuchezea, but walikuwa wanaongea Kiingereza na mimi. Isipokuwa kuna wakati yule wa mbele alikuwa ananisemesha mimi kwa Kiswahili na alikuwa ananiita kwa jina langu kwamba ananiita Maria, lakini mimi nilikuwa simjibu. Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wameomba pin, ni mara ya kwanza wakanifunika tena, wakasema tutakukosesha hewa, wakawa wananivuta, mimi nikawa naendelea kustruggle. Mara ya pili tena nikamwambia subirini basi nijaribu kukumbuka. Nikawapa tena, of course haikuwa yenyewe. Wakafanya, kwa hiyo tukafanya mara tatu. Mara ya tatu nikawaambia, kwa sababu wakati wakaniteka wakasema tunakupeleka polisi. Nikamwambia nyinyi sio polisi, mmeniteka. Kwa hiyo wakawa wananiambia, wananiumiza, wanasema sisi hatujakuteka, tunakupeleka polisi. Kwa hiyo mimi nikamwambia mara ya tatu, nikaona kwamba ataendelea kuniumiza, nikawaambia nipelekeni polisi, nikitulia nitapata hizo namba, nitawapa hizo namba.
Kwa hiyo wakasema basi tunafika karibuni polisi. Ndio nikaanza sasa, kama nikawa najaribu kuongelesha, lakini kila baada ya muda wananiambia nyamaza, wananikandamiza, kuna wakati wananifunika hivi uso, lakini kiukweli nilikuwa najitahidi kwamba wasinifunike. Mwisho wakanifunga kitambaa kwa nguvu sana. Na tulienda spidi kwa muda, lakini tulikuwa tunasimama simama, wanashuka. Mimi kwa jinsi nilivyokuwa naona, walikuwa wanashuka kwa ajili ya kwenda kufanya kama maongezi, na inawezekana hata kukuwa na maongezi na kwa simu au kwa njia nyingine, lakini ndani ya gari walikuwa hawaongei, au kuna wakati nilikuwa na hisi wanaongea kwa ishara. Sikuongea Kiswahili kabisa, nilikataa. Walikuwa wananiuliza jina, nilikuwa naambia kwani mlivyokuwa mmeniteka mlikuwa mmepewa jina gani? Yani nilikuwa na wajibu hivyo kwamba mimi nisiwape jibu. Kwa hiyo baada ya kusimama, kuna kituo kimoja ambacho alitoka dereva pia, wote wakatoka kwenye gari, nikabaki na mmoja ambaye amenishikilia muda wote, na huyo naye akafuatwa, wakanisukuma chini na walinifunika. Kwa hiyo nikawa sisikii, lakini walikuwa wananong'onezana, wakaongea kirefu sana. Baada ya hapo ndo tukaenda, wakasema kwamba nishuke, wamenifunga, wakasema nisigeuke, nisiangalie chochote mpaka nikisikia gari imepotea. Na wakasema baada ya hapo nisiongee na mtu yoyote, nifike nyumbani. Na wakanipa, nilikuwa na begi kubwa ambayo ilikuwa na mambo ya saluni, lakini mle ndani pia kulikuwa na simu na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimeshawekwa mle. Wakati natoka ilikuwepo begi ndogo, lakini ilikuwa mle ndani. Kwa hiyo mimi nikaichukua ile begi, na bahati nzuri katika kurupushani hapo katikati pia niliweza kushika wallet yangu, ni ndogo, ni ndogo sana. Niliweza kuishika, nilikuwa naishikilia kwa ajili ya ID. Kwa hiyo nilishuka nayo. Sasa baada ya wao kuondoka ndio nikaanza kutafuta simu, nikagundua wamechukua simu zangu, na walikuwa wameniacha sehemu ambapo sio lami, ilikuwa ni sehemu.